Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, yani ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu kiurahisi kabisa, uweze kuwa wa kwanza kujipatia habari za kimichezo kiurahisi kabisa kutokea hapa Sam Media Online TV. Nami sitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa nikupo na usiku leo ni kuhusiana na Young African ambaye ameweza kuifunga safari yake na kuelekea huko nchini Kongo kwenda kuikabili timu ya TP Mazembe. Lakini kabla sija kujuza chochote, ni kusihi tu kama nilivyokuambia, bonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV. Leo Young African ameweza kuifunga safari yake na kuelekea huko nchini Kongo kwenda kuikabili timu ya TP Mazembe kwenda kuiadhibu huko huko nchini kwao. Tunakumbuka mara ya mwisho Young African mabingwa wa kihistoria waliwakaribisha TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Misemo ya Simba isemayo kwamba katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu. Hatimaye tunaona Young African mabingwa wa kihistoria waliwakaribisha TP Mazembe katika uwanja huo, na hatimaye tukaona katika kipindi cha kwanza waliwapelekea moto kwelikweli TP Mazembe na kuwafunga magoli mengi. Waliwafunga magoli mawili katika kipindi cha kwanza, na mechi ikaendelea kuwa ngumu kwa upande wa TP Mazembe, lakini kwa upande wa Young African ikaendelea kuwa rahisi kweli kweli, wakaendelea kuwapelekea moto, huku Young African walikuwa vizuri kweli kweli, walikuwa na moto kweli kweli, waliwapelekea moto wa nguvu TP Mazembe, huku TP Mazembe wao wakizidi kupoteana, wakiwa hawaamini wanachokiona machoni mwao, wakiwa hawaamini wanachokiona. Lakini hatimaye mechi ikawa imeisha katika kipindi cha kwanza, wakaenda break kupumzika, lakini baada ya mapumziko wakawa wamerejea tena uwanjani. Lakini Young African bado alizidi kuwa na moto ule ule, hakutaka masiala. Mabingwa wa kihistoria hawakutaka masiala. Hatimaye tukaona katika kipindi cha pili hicho TP Mazembe nao wakawa wamebadilika, wakaanza kuwapelekea moto Young African, lakini Young African wakawa na uzima moto wao. Lakini katika kipindi hicho cha pili tukaona TP Mazembe wakajikakamua, hatimaye na wao wakafunga goli moja katika kipindi cha pili hicho. Lakini kadiri ya mechi ilivyoendelea kuwa ngumu kwa upande wa TP Mazembe, mabingwa wa kihistoria yani Young African wakazidi kupambana. Tunamuona mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, kila alipokamata mpira kitamani kutikisa nyavu, basi wapinzani walikaa mbele sana, wengi walikuwa kimziba mpaka kana kosa nafasi ya kuweza kuzitikisa nyavu. Lakini tunaona katika dakika za mwishoni mwishoni kabisa Fiston Kalala Mayele aliukamata mpira, alitamani kupata nafasi ili aweze kutikisa nyavu, lakini wapinzani wakazidi kumzuia. Lakini kwa sababu yeye sio mchoyo, hatimaye akamwangalia Priscilla Kisinda, akamwona yupo sehemu nzuri, akampasia pasi nzuri, akamtengenezea bonge la assist kali, akampasia Priscilla Kisinda. Priscilla Kisinda naye baada ya kuikamata lile goli hakulemba, moja kwa moja akazitikisa nyavu katika dakika za mwisho na kuwainua mashabiki wa Young African na kuwanyanyua viongozi wa Young African, wakafurahia ushindi mkubwa walioupata katika dakika za mwisho mwisho kabisa, goli ambalo lilifunga Priscilla Kisinda katika kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho kabisa. Lakini hatimaye mpaka dakika za nyongeza zilivyoongezwa, hatimaye kipindi kikawa kimeisha, dakika 90 zikawa zimeisha, na baada ya kumalizika mchezo huo ushindi ukaenda kwa Young African kwa kujishindia magoli matatu, huku TP Mazembe wao wakiwa wamefunga goli moja tu. TP Mazembe wakiwa wamefunga goli moja tu, lakini ushindi ukawa umeenda kwa mabingwa wa kihistoria yani Young African. Lakini sasa leo Young African nao wameweza kuifunga safari yao tena kuwafuata hao TP Mazembe huko nchini Kongo, kwa sababu huu ndo mchezo wao wa mwisho. Young African ndo mchezo wao wa mwisho, yani wanaenda kumaliza kabisa leo, ndo wanaingia robo fainali, maana mpaka sasa washaingia robo fainali, lakini sasa leo ndo wanaenda kuhitimisha hii mechi ya mwisho, hii mechi ambao watakuwa ugenini kabisa huko nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe. Kitaumana kweli kweli huko Kongo, yani leo kitaumana, kwa sababu mchezo huu Young African atacheza na TP Mazembe siku ya Jumapili. Kitaumana kweli kweli, kitaumana ni mwendo wa bandika bandua. Mchezo wa mpira unahitaji moyo, maana ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo siku ya Jumapili kitaumana kati ya Young African pamoja na TP Mazembe. Young African wao wakiwa ugenini kabisa, lakini TP Mazembe wao wakiwa ni wenyeji, wakiwa nyumbani kwao huko nchini Kongo. TP Mazembe kitaumana kweli kweli. Young African ni timu bora yenye uzoefu mkubwa. Kwanza ukiangalia na viongozi wakubwa, kuna Engineer Hersi, ana hela, ana pesa, yeye kusajili wachezaji hapati shida, yeye ana mipesa. Kwa hiyo akiamua akimpenda mchezaji anamchukua na anamsajili kwa sababu ana hela. Lakini pia ukiangalia kikosi cha Young African kina wachezaji wazuri na wakubwa na wenye uwezo mkubwa, bila kumsahau mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutikisa nyavu muda wote, mzee wa kutetema, kipenzi cha mashabiki wa Young African. Yani mashabiki wa Young African wapo wakati mwingine wapo tayari asifunge hata mchezaji mwingine, lakini afunge Fiston Kalala Mayele ili mradi tu waweze kutetema, kwa sababu ile staili yake ya Mayele huwakosha sana mashabiki wa Young African, na hiyo staili ni ya kipekee tu, hakuna timu nyingine, hakuna mchezaji mwingine mwenye staili kama hiyo, ila ni ya mchezaji mmoja tu peke yake, Fiston Kalala Mayele. Huwakosha sana mashabiki wa Young African anapofunga na anapotetema, basi mashabiki wa Young African hufurahia. Lakini bila huyu, bila mwingine tena, bila kusahau kuna mwingine tena ambaye ni Kennedy Musonda, ambaye mzee wa kutikisa nyavu, yeye akipigiwa assist kali hutumia kichwa na kuingiza katika nyavu. Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri sana mwenye uzoefu mkubwa. Lakini mwingine tena ni yule mzee wa kufungua, mzee wa kufungua Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua. Huyu mzee wa mishuti, akipiga shuti hata golikipa lazima aiteme. Mishuti yake ni ya moto kweli kweli. Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, huyu ni jembe kali katika kikosi cha Young African. Lakini pia kuna Mudathir Yahya, huyu naye ana moto wa nguvu. Yaani nikisema niwataje, niwachambue wachezaji wenye uwezo mkubwa katika kikosi cha Yanga, ina maana kwamba muda wote mimi nitabaki tu kuwachambua kwa sababu ni wengi, ni wengi wenye uzoefu mkubwa. Kikosi kizima cha Young African wako vizuri, lakini nimeona tu nitaje wachache tu hawa kwa muda huu mdogo, niwataje tu wachache. Lakini kiufupi tu kwamba kikosi cha Young African ni kikosi ambacho kiko bora sana. Young African iko bora sana na imeboreshwa, inazidi kuwa vizuri sana. Kwa hiyo kiko vizuri sana kikosi cha Young African mpaka sasa wako vizuri. Lakini mpaka sasa hivi wanaoongoza katika upande wa kombe la shirikisho na mabingwa wa Afrika ni kuwa na pointi nyingi na magoli mengi ni hawa hawa mabingwa wa kihistoria ambao ni Young African. Wao ndo wamekaa kabisa kileleni. Tunakumbuka mara ya mwisho walikuwa wamezidiwa na Azam Nasri, wao walikuwa juu kabisa na pointi nyingi, lakini Young African mabingwa wa kihistoria wakasema sio kweli, wakamtoa Azam Nasri juu na hatimaye wakaingia wao mabingwa wa kihistoria, yani Young African. Young African wao ndo wapo juu kileleni kabisa wakiwa na magoli yao 9, hao ndo wameweza kuyafunga na wana pointi zao 10. Lakini nafasi ya pili sasa wanakaa hawa Azam Nasri, japokuwa wako sawa point kipoint, wako sawa na Young African, lakini sasa Azam Nasri wao wapo nafasi ya pili kwa sababu wao wamefunga magoli 8 tu. Azam Nasri wamefunga magoli 8 na wana pointi 10 kama Young African. Kwa hiyo hawa Azam Nasri wao wapo nafasi ya pili kabisa, akitoka Young African wanaingia Azam Nasri, wao wapo nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu kuna Real Bamako. Real Bamako wao wana pointi 5. Real Bamako wana pointi 5. Hao ndio wapo nafasi ya tatu. Real Bamako hao ndio wapo nafasi ya tatu kwa kuwa na pointi 5. Lakini washikamkia kabisa nafasi ya mwisho ni hawa hawa TP Mazembe ambao wanaenda kukutana na bingwa wa kihistoria yani Young African. Hawa ni TP Mazembe ambao wapo wao nafasi ya mwisho ndo wanashikilia mkia. Yani mwanzo walikuwa katika nafasi nzuri, lakini sasa hivi wameshushwa, wapo nafasi ya kushikilia mkia, wapo Mwisho kabisa wao wana alama zao tatu tu, hao ndio wanashikilia mkia. Sasa tunaona tuone itakuwaje siku hiyo ya Jumapili, itakuwaje? Je, TP Mazembe watajitetea wapate hata pointi 3 na alama 6, au ndo watapigwa tena kipigo cha mbwa koko kama walichopigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Itakuwaje? Maana mpaka sasa wana pointi 3 tu na wameshikilia mkia. Itakuwaje siku hiyo ya Jumapili? Young African ni timu nzuri, lakini TP Mazembe nao wako vizuri, lakini ubingwa na utata wote utajulikana hapo ifikapo siku ya Jumapili, ndio tutaona nani mbabe na nani ambao sio mbabe. Lakini hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu ili uendelee kwa kwanza kujipatia habari zetu za kimichezo kabisa kiurahisi pasipo shida yoyote. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na hii ni Sam Media Online TV.